Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Maisha koje sasa hivi bila mwanao Kanumba?
Kwa kweli maisha ni magumu
Kwa sababu ulikuwa unamtegemea kwa asilimia zote.
sana. Alikuwa rafiki yangu, alikuwa mpenzi wangu, alikuwa mme wangu, alikuwa mwanangu, alikuwa kila kitu kwangu.
Bi mkubwa bwana, mambo ya mpenzi. Kwanza nilikuwa nataka niulize swali, lakini sasa umeenda zaidi mume wangu. Oh, mwanao na mume wapi na wapi mama Kanumba?
Ya, alikuwa anachukua nafasi. Maanake kama akiamka asubuhi akasema, mama, hivi leo tuko salama, 10,000 hapa mama ya kula leo.
Kimajukumu.
Kimajukumu.
Hey, maana nataka niseme he. Hatari.
Kimajukumu.
Kwa hiyo mambo yamekuwa ni magumu sasa hivi.
Mambo ni magumu, lakini namshukuru Mungu. Mungu anainua watu, wananiita, wananiona, especially kama mashabiki zake wa nje. Kwa mfano kama hapa tunavyoongea, kama hii inaonekana nje, watanipigia simu, Mama Kanumba vipi, nini nini nini, na kunijali.
Okay. Unachoumia sana, maana tukiangalia interviews zinazofanyiwa nini, unachoumia ni kumisi uwepo wake, ule upendo kati yenu, au misaada ile material thing. Kwa sababu wanasema kama Mama Kanumba amefanya kazi, amestaafu, ana nyumba, hakuwa na shida hizo za kulilia chakula nini. Unalilia hivyo vitu ama unamlilia yeye uwepo na upendo ule ambao ulikuwepo? Maana tunachanganya mambo hapa.
Hapana, unajua watu wana misunderstand. Mimi sijawahi kuomba chakula. Yaani kama kuna watu wanajua background yangu, mimi Bukoba nina mashamba, babangu alikuwa daktari, anajiweza, mimi siwezi kuomba chakula. Na after all bado nina nguvu. Mimi nalilia ule kutokuwepo kwake. Na hilo nitalia mpaka naingia kaburini. Hicho ndicho kinachoniumiza. Na hata ukimuuliza mtu, hata kama amezaa watoto 30, mmoja akiondoka anaumia. Hata kama alikuwa chizi, hata kama alikuwa vipi, lakini unaumia, yule ni mwanao, umeingia leba. Na ndio maana nawaambiaga kuna watu tena, mwanamke wenzangu kaingia leba, anasema Mama Kanumba analia analia, lakini siku yakimpata anazimika, azungumzi tena. Akivaa hivi viatu nilivyovaa haongei tena. Kwa hiyo mimi kulia kwangu, kunungunika kwangu mpaka naingia kaburini, sintamsahau mwanangu. Na hata hivi nimekaa hapa namuona kama niko naye hapa.
Na niliwahi kusikia kwamba sijui ni title tu hizi za kwenye media za online, Mama Kanumba anasema amemuona mwanae. Umemuona wapi?
Sijawahi muona. Hayo ni mimi na mitandao.
Eti anasema hajafa. Anasema mwanae hajafa.
Mimi nakumbuka nilichosema, nasemaje? Kanumba tulizika mwili, lakini roho yake tunaishi nayo. Lakini kufa amekufa, yuko Kinondoni na kila mara naenda kaburini kwake.
Na hiyo ni kawaida.
Tulizika mwili, lakini roho yake tunaishi nayo. Basi.
Nikashangaa Mama Kanumba naona mauzauza tena hayo kwamba anasema mwanae hajafa.
Yaani sijawahi muota, hata kumuota tangu ametangulia mbele zake.
Hujawahi kumuota?
Sijawahi kumuota.
Sasa upendo wako uko wapi? Maana ukiwa unampenda mtu unasema unakuwa unamuota mara kwa mara.
Ndio hapo unauliza.
Mbona unasema hujawahi kumuota mwanao Mama Kanumba?
Hapana. Yaani hayo maluelue ya kwake sijawahi yaona.
Una kitabu hapa?
Hapa kuna kitabu The Great Fallen Tree.
The Great Fallen Tree. Maana hapo ni mti ule ambao umeanguka, mti mkubwa wenye thamani huo. Nani ameandika kwa kitabu?
Hiki kitabu kilitungwa na mshabiki wake anaishi Canada, Mkongo. Alikileta, aliniomba vibali vyote nikamruhusu, akatunga hiki kitabu kikaja kuzinduliwa hapa Dar.
Na kizinduliwa lini?
Ni muda umepita sikumbuki.
Kwa hiyo kipo.
Kipo kinauzwa na ikitaka, lakini hiki nakiacha hapa na nyinyi msome muone.
Kinauzwa. Asante mama, asante bi mkubwa. Ningekuwa na vibe ningesema asante mama. Kama nani Mwijaku alivyopigiwa simu ile na Rais Samia. Vibe kubwa, asante mama, asante. Mama asante sana. Kimezungumza nini humo ndani?
Kimezungumzia historia ya Kanumba na movie zake alivyocheza. Na kwa kweli nashukuru mimi Wakongo sijui Kanumba aliwapa nini. Hata hapa kuna Mtiaba, naye ni Mkongo, anakaa Marekani, naye ni mwanangu. Na alikuwa anatamani sana. Anatamani mama, natamani nije Tanzania, naambia njoo nione kaburi. Ni mtu anayependa kutoa misaada kwa wajane kama sisi, watoto yatima nini. Na bahati mbaya sikuja na picha yake, lakini kama hii interview ataiona, Mtiaba anapenda sana kuja kusaidia watu kama hao wenye hali ya chini kama sisi.
Ataiona tu. Kwa hiyo alikuwa anakuuliza huyo mwandishi, alikuwa anakuuliza wewe juu ya taarifa za Kanumba, kaandika kwamba kwa tathmini yako, wengi wanakiri kwamba Kanumba ameibeba sana sana ya maigizo hapa. Na wapo wanaokubaliana hivyo na wapo ambao hawakubaliani hiyo kwa namna moja au nyingine, lakini mchango wake Kanumba upo. Yaani ukitaja Bongo Movie Kanumba ni mpaka leo hii hayupo, lakini huwa anahusishwa kwa maongezi kama hivi lazima yawe. Kama angekuwepo, kama Diamond alivyojiuliza hapa, na wewe ulimshukuru kwenye ule wimbo unawaza.
Sana sana.
Kwanza ushaonana naye Diamond, ulitaka kuonana naye?
Natamani, na hapa nazungumza Diamond mwanangu, natamani kuonana na wewe, lakini mtu akishakuwa hivyo anakuwa unambania bania, lakini naomba nionane na wewe Diamond.
Utamwambia nini?
Kwanza nitamshukuru, amekuwa na huu ni wimbo wa pili, amekuwa akimkumbuka mwanangu wakati sidhani kama waliwahi kufanya kazi pamoja.
Na hapo katika kujiuliza pengine movies zingekuwa ziko juu hivi. Unakiri hilo?
Nakiri.
Kwani sasa hivi zimeshuka vipi?
Ziko juu. Ziliumba kidogo steps ilivyo,
Hapo katikati hapo. Ilivyoacha hizo mambo.
lakini sasa hivi zimeamka tena. Unajua kuna vijana ma underground wanacheza vizuri ila hawajapata pa kutokea.
Nafasi.
Lakini iko vizuri.
Sawa sawa.
Na sasa hivi hawa watu wanaochukua movie wanapenda ma underground. Na wenyewe nafikiri wameshaona kwamba kuna wasanii wako chini hawajapata pa kutokea.
Sawa sawa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.